Jiandae Mheshimiwa Hawa Mwaifunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Bonnah, Mheshimiwa Zaituni ameomba kuchangia jioni. Mheshimiwa, baada ya Mheshimiwa Bonnah, Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia mpango wa maendeleo 2022 2023. Kabla ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na niwaombe tu Watanzania wenzangu tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kwa kawaida Rais anaanza kujiandaa kugombea miaka 10 au miaka 5, lakini mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais hajajiandaa na amekabidhiwa nchi na nchi inakwenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri sana la kumtia moyo pamoja na kumpongeza. Hakujiandaa, lakini ameweza kufanya mambo yote ambayo yanaendelea. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuipongeza Wizara ya Ujenzi kwa kitendo ambacho kinaendelea kwenye jimbo langu ambao wanafanya tathmini, lakini nilikuwa ninaomba ikumbukwe kwamba hii tathmini inayofanyika, hili zoezi limechukua muda mrefu sana tangu mwaka 1997. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wizara watakapomaliza kufanya tathmini, niliomba hawa watu walipwe. Naiomba serikali kabisa iwalipe hawa watu, isije ikawafanyia tathmini alafu ikawaacha tu hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nianze kuchangia mpango wa maendeleo. Ukurasa wa 78, biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiongelea mkoa wa Dar es Salaam, sehemu yoyote ambako tunahitaji serikali uchumi ukue, ni lazima kuwe na usalama. Mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa muda mrefu umekuwa na matukio mbalimbali, hasa matukio ya panyarodi, na kuna sehemu mikoa mingine inawezekana ikawa na mambo hayo, lakini sisi tuna hao panyarodi. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali katika mpango huu wa 2022 2023 kuwe na mpango maalumu ambao utakuja kuwafanya wananchi ambao wanakaa mkoa wa Dar es Salaam au na majiji mengine, mfano kama Mbeya, Arusha, Mwanza, waangalie watafanya mpango gani ili kuona kwamba hawa vijana, kwa sababu vijana wengi ambao wanashiriki kwenye haya mambo ya panyarodi au na wizi mwingine mbalimbali ni vijana wengi ambao hawana kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri aje na mpango ambao unaweza kuwafanya vijana wetu ili waweze kupata kazi, waachane na haya mambo ya panyarodi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na mkoa wa Dar es Salaam pia hapo hapo. Mkoa wetu wa Dar es Salaam mwaka 2018, kwa sababu sehemu yoyote ambayo tunahitaji uchumi ukue ni lazima tukue na usalama. Mwaka 2018 kulikuwa kuna mchakato unaendelea kwamba wanataka waanze sasa kuweka kamera za barabarani, na wenzetu wa Zanzibar tayari wameshaweka. Hili jambo limeshapita siku nyingi, lakini leo ni 2022, hizi kamera hakuna wala hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kungekuwa kuna usalama wa kutosha, ina maana wafanyabiashara wengi wangekuwa wanaweza kufanya biashara zao masaa 24. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, mtu ambaye anafanya biashara yake ya M-Pesa, biashara tu ya kawaida, ni lazima saa 12 awe amefunga kwa sababu usalama ni mdogo. Kwa hiyo naiomba sana serikali iingize kwenye mpango huu wa maendeleo ni jinsi gani itakuja na mpango wa usalama katika mkoa. Na nikizungumzia mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ni mji ambao ni lazima utofautishwe na mikoa mingine, kwa sababu huwezi ukasema kwamba Dar es Salaam labda inafanana na mkoa wa Iringa au mkoa wa Dodoma. Dar es Salaam ndio unaoiongezea kipato cha taifa 80% kinatoka mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni lazima tunaposema Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa ambao kwanza una watu wengi na ndio mkoa ambao umeongoza katika sensa kwa watu wengi, na ni mkoa ambao una watu ambao wametoka sehemu mbalimbali. Lakini ukiachilia hilo, ndio mkoa ambao una international, una airport kubwa ya kimataifa, lakini pia una bandari, lakini pia una reli. Kwa hiyo tunaomba katika mchakato huu wa maendeleo, mkoa wa Dar es Salaam utengenezewe peji yake tofauti kutokana na unyeti wake.
Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao una mambo mengi na una biashara kubwa na una wafanyabiashara wengi, lakini pia na mkoa huu sisi hatulimi, watu wetu ni wanategemea kufanya biashara ndogo ndogo, lakini pamoja na biashara kubwa kubwa, lakini pamoja na wafanyakazi. Kwa hiyo tunapouangalia mkoa wa Dar es Salaam tuuangalie kwa mambo tofauti, tusije tukauweka uwe sawa kama na mkoa wa Singida au mkoa wa Dodoma. Ni mkoa tofauti na naomba uwe na mambo yake tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 104 umeongelea makazi, ardhi na makazi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam mvua ikinyesha ni...
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Asante sana mwenyekiti, naomba nimuongezee jambo kumpa taarifa mheshimiwa mzungumzaji kwenye suala la usalama na comfortability ya wawekezaji ndani ya jiji la Dar es Salaam. Pia suala la fire ni tatizo kubwa sana. Dar es Salaam kuna magari matatu tu yenye sawa na umri wangu mimi zaidi ya miaka 30 hadi wa leo. Mheshimiwa, ipo haja ya serikali sasa kuweza kuweka mkakati madhubuti ya kuweza kuongeza magari ya fire ili wawekezaji wawe comfortable.
Asante Mheshimiwa Bonnah.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naongelea kwenye ardhi na makazi 104, 103 mpaka 104. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Dar es Salaam tukienda kwenye masuala ya miundombinu, labda tuseme labda na Mbeya pamoja na Arusha, lakini Dar es Salaam yetu kutokana na jiografia ya mkoa wenyewe ulivyo na wingi wa watu, ukienda kwenye masuala ya makazi, naomba Mheshimiwa Waziri aangalie ni jinsi gani watakuja na mpango mkakati kwenye swala la miundombinu, kwa sababu we mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni mkazi wa Dar es Salaam, unajua kwamba hakuna mwekezaji atakuja wakati wa masika Dar es Salaam, pale Mnazi Mmoja pamejaa maji ndio anatoka airport, mvua ambayo imenyesha saa moja aje aseme kwamba hii ni sehemu nzuri ambayo mtu unaweza kuwekeza. Haiwezekani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mvua ikinyesha ni tabu, ni sehemu ambayo mvua isiponyesha ni tabu. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri aangalie ni jinsi gani wataangalia mkakati wa kuiwezesha Dar es Salaam iweze kupendeza. Yaani hata mvua ikinyesha isionekane imenyesha, hata isiponyesha isionekane haijanyesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka niongelee swala hili linahusiana na swala la DMDP. Mwaka jana hapa tulikaa tukaongea habari ya DMDP, ni jinsi gani serikali inaenda kujenga bonde la Mto Msimbazi. Lakini tukaambiwa kwamba huu mradi unaanza mwezi wa 3. Mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi haujaanza wala huo mpango sijajua umefikia wapi. Na tumeongea hapa mara nyingi tu kuhusiana na masuala ya DMDP. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimuombe Mheshimiwa Waziri kwamba hili swala la DMDP na miundombinu ya mkoa wa Dar es Salaam asilifananishe na mikoa mingine, kwa sababu sisi kwanza hata hizi pesa zitakazokopwa kwa Dar es Salaam kurudishwa ni sio, haitachukua muda kama mikoa mingine, ukizingatia kwamba Dar es Salaam wafanyabiashara ni wengi, lakini pia watumiaji barabara ni wengi na tuna magari mengi ambayo yanapita. Kwa hiyo ni rahisi sana kurudisha hizi pesa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimuombe Mheshimiwa Waziri amalize huo mchakato ambao walikuwa wako kwenye mchakato kwa ajili ya hiyo miradi ya DMDP ili bonde la Mto Msimbazi liweze kujengwa, lakini pia barabara za DMDP ambazo tulikuwa tumezipanga tangu mwaka jana kwamba sasa zinaenda kujengwa barabara za DMDP ziweze kujengwa. Maana yake tangu tumeongea mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinachoendelea.
Asante Mheshimiwa Kamoli, kengele hiyo ya pili.
Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa,
Asante, kengele yako ya pili.
naunga mkono.
Asante kwa mchango mzuri. Mheshimiwa Hawa Mwaifunge, jiandaa Mheshimiwa Almas Maiga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi niweze kuchangia mpango huu wa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukuaji wowote wa uchumi katika nchi yoyote unategemea mipango thabiti ambayo mmejiwekea kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za nyuma kidogo tulikuwa na filamu ya Royal Tour. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona ni kwa namna gani mafanikio makubwa ya filamu ya Royal Tour yanakuja katika nchi yetu. Lakini kama nchi, kama taifa, tumejiandaa namna gani kukabiliana na wimbi la wageni ambalo litakuja katika nchi yetu. Katika mipango ama katika mpango huu sijaona sehemu yoyote ikisisitiza kwamba tunategemea ama kama nchi, kama taifa tunategemea kuongeza mapato yetu kupitia utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, utalii wa Tanzania unakuwa kwa kasi ya hali ya juu. Lakini mpaka sasa kama taifa tunategemea kupata mapato kwa asilimia 17 tu kutoka katika swala zima la utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uwezekano mkubwa sana wa kuongeza mapato yetu kupitia wizara hii ya utalii ama sekta hii ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipo vitu vingi sana, tuna vivutio vingi sana, tuna mambo mengi sana katika nchi yetu hii ambayo tukiyatangaza, tukiyaweka vizuri katika taifa letu, haki ya Mungu ninakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, utalii utakuwa unaongoza kwa asilimia zaidi ya 30 katika mapato ya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na hifadhi 16. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti tunazungumzia Tanzania tuna hifadhi 22. Na hifadhi hizi Mheshimiwa Mwenyekiti 22 bado kama taifa hatujaona umuhimu wa kutengeneza mpango madhubuti wa kuhakikisha hifadhi zote hizi, angalau hata nusu ya hifadhi hizi zinaingiza kipato cha kutosha. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ninapozungumza na wewe, nazungumza na bunge hili, ni kwamba bado watalii wengi wanapokuja katika nchi yetu wanatamani zaidi kwenda Serengeti, wanatamani zaidi kwenda Zanzibar. Lakini tuna hifadhi na vivutio vingi kweli kweli ambavyo watalii hawa ama wananchi wa Tanzania ambao wanapenda kwenda kutalii wakitangaziwa, nchi hii itakuwa inaongoza kwa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wizara haitakuwa na mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba inaongeza bajeti kwenye sekta hii ya utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kupiga mark time na badala ya hii asilimia 17 tutashuka tutafika asilimia 15 mpaka 10, kwa sababu hatuko serious kwenye jambo hili la utalii. Shida yetu ni kwamba tunakwenda tunagusa kila kitu, hatuangalii zile sekta muhimu ambazo zinaweza zikatufufulia uchumi wetu na uchumi ukapaa ukawa mkubwa kuliko ilivyo hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo hifadhi ya TANAPA. Hii hifadhi ya TANAPA inasimamia hizi hifadhi 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bajeti ambayo mpaka leo tangu wakati wanasimamia hifadhi 16 mpaka leo ni ile ile bilioni 105 ambayo wanaendelea kuwa nayo mpaka leo. Hivi kutoka kwenye hifadhi 16 mpaka hizi hifadhi 22, bajeti ni ile ile. Hivi kweli tuko serious? Tunataka utalii wa nchi hii ukue? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sana katika mpango huu ambao tunakwenda kwa ajili ya kuandaa budget, hebu watuletee budget ya maana katika wizara hii ya maliasili ili tuweze kukuza utalii wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwa na asilimia za kutosha katika sekta hii ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kuhusiana na swala la bandari kavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea mkoa wa Tabora na mkoa wa Tabora ni moja kati ya maeneo ambayo na sisi reli ya SGR inapita. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoona hata katika sensa, Tabora ni moja kati ya mikoa mikubwa sana na ina maeneo makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba serikali iache kigugumizi. Wapeleke bandari kavu katika mkoa wa Tabora, ambapo watakapopeleka bandari kavu katika mkoa wa Tabora, sisi tutafanya biashara na nchi za maziwa makuu kwa urahisi zaidi.
Ukitoka Tabora kwenda Katavi, kwenda Mpanda na kwenda Kigoma ni rahisi zaidi kuliko maeneo mengine yoyote. Na tutaweza kufanya biashara na nchi mbili mpaka tatu kwa pamoja kuliko ambavyo sasa hivi kumekuwa na kigugumizi cha tunataka huku tunataka huku. Serikali ifanye maamuzi katika mpango mnao kwenda nao, tengeni fedha ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga bandari kavu katika mkoa wa Tabora, na kama kweli tuna nia thabiti ya kuinua mikoa ya pembezoni,
Taarifa, taarifa.
Taarifa.
basi fanyeni hili.
Taarifa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mchangiaji Mheshimiwa Ana dada yangu Hawa, samani, Mheshimiwa Hawa Mwaifunga dada yangu kuwa serikali ya mkoa wa Tabora chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Batilda Buriani wameshatenga na eneo kwa ajili ya kuweka bandari kavu hii, ambapo serikali ikiwa tayari basi watapatiwa eneo.
Ana.
Asante.
Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshukuru kwa taarifa yake, na mimi hapa ninazungumzia mpango. Kutenga ni jambo moja, lakini utekelezaji ni jambo lingine. Kwa hiyo hapa nafikiri tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunasisitiza, kwa sababu tayari kumeshakuwa na mvutano na mkoa wa Tabora tayari uko tayari na umeshatoa eka zaidi ya 1000 bila fidia yoyote. Kwa hiyo mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri, tusaidieni. Hii mikoa ya pembezoni inahitaji kuendelea, na ili tuweze kuendelea na wananchi wetu waweze kuwa na mafanikio katika uchumi wao, tunaomba sana mtusaidie. Hii bandari kavu itakapokuja pale Tabora itasaidia sana wananchi wetu, lakini pia itasaidia kukuza uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie kwenye upande wa kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba mikoa mingi inalima mazao ya biashara, lakini sisi wengine ambao tunatoka kwenye mkoa wa Tabora, zao kubwa la biashara ambao tulikuwa tukitegemea wakati wote ni zao la tumbaku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mkoa ambao umeonekana kwamba una uwezo wa kulima mazao mengi ya biashara na yakastawi vizuri. Tabora tunalima alizeti, Tabora tunalima korosho, Tabora tunalima hiyo tumbaku, mahindi, maharage na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na sisi tunamwahidi kumpa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba nchi yetu tunakwenda kuingia kwenye kilimo cha kisasa badala ya kutegemea zaidi mvua na jembe la mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niunge mkono swala zima la hizi block farm, lakini niombe serikali mliangalie hili jambo kwa jicho la tatu. Iwe ni lazima kwenye kila mkoa na kwenye kila wilaya kutengwe maeneo kwa ajili ya hizi block farm, ili wananchi wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, waweze kunufaika na kilimo kwenye swala zima la block farm. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Tabora tuna uwezo wa kulima korosho, lakini unapotokea wateule akasema kwamba hamwezi kulima korosho kwa sababu yataharibu zao lazima la asali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimezaliwa Tabora, nimekuwa Tabora. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sijawahi kuona tajiri wa asali zaidi ya watu wanaovuna asali, hela wanayopata ni kwa ajili ya watoto kusoma, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya mambo mengine madogo madogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kwenda mbali zaidi ili kuweza kusaidia wananchi wetu wawe na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano Tabora likija zao la korosho, baada ya miaka 5 10 watu wakaanza kuvuna korosho, mkoa ule utabadilika na mwisho wa siku watu wetu wakawa matajiri na wakaweza kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mipango hii kwenye swala zima la kilimo, tusaidieni kuhakikisha kwamba angalau hawa wateule, kila mteule ajue kwamba katika mikoa hii tuweke hizi block farm, na katika wilaya ambazo tunaweza kuweka basi iweze kufanyika hivyo, ikiwepo katika wilaya ya Tabora mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena nizungumzie kuhusiana na swala zima la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nilikuwa nikipitia mpango, nimeona kwamba kwenye mpango wanazungumzia kuhusiana na swala zima la kupunguza vifo kutoka vifo vya watoto, vifo vya mama wajawazito, Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi takwimu zinasema sahihi? Je, hizi takwimu si ni zile zile ambazo zinakuwa recorded? Vipi kuhusu zile takwimu ambazo haziko recorded? Mheshimiwa Mwenyekiti, wanawake wengi sana wanajifungulia nyumbani.
Wanawake wengi sana wanajifungulia barabarani. Je, hawa nao takwimu zao zinakuwa tayari zimekwisha orodheshwa? Tunapozungumzia kusema kwamba vifo vimepungua kwa asilimia hizi, lazima tuwe na uhakika wa kuona hata kwenye yale maeneo ambayo wanawake wengi wanajifungulia majumbani ama wanajifungulia barabarani, taarifa zake zinakuwa recorded na zinapelekwa na zinakuwa taarifa sahihi, ili tuweze kujiridhisha na kuona kwamba ni ukweli kwamba kama taifa tumepunguza vifo vya mama na mtoto kuliko ilivyo hivi sasa. Tunazungumza vitu kinadharia, tunazungumza vitu vile ambavyo tunaviona vilivyo pale, lakini uhalisia, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio sahihi, kwa sababu sisi wengine ambao tunatoka kwenye maeneo ya vijijini ambayo maeneo ni mbali na mahospitali, tumeshakutana na kadhia hizo nyingi sana. Unakuta mama kashajifungua, wameshamfanyia kila kitu pale, kamaliza biashara, lakini saa zingine unaweza ukakuta mtoto amepata athari, amekufa, ama mama amekufa, taarifa hizo hazitoki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana kama wizara katika mpango wenu muangalie na muone namna gani ambavyo mnaweza kujua kwamba wanawake wangapi kwa mwaka wanakufa katika nchi hii kwa ajili ya uzazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi.
Asante. Nishamtaja Mheshimiwa Almasi Maige, ajiandae Mheshimiwa Justine Nyamoga, ajiandae Injinia Mwanaisha, ajiandae Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru sana kuniruhusu nichangie hoja hii ya Wizara ya Fedha na Mipango kuhusu mpango wa maendeleo, lakini pia mpango wa bajeti ya mwaka 2023 23 24. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye miradi ambayo nafikiri ya kimkakati na nianze na mradi wa reli ya kati SGR. Mheshimiwa Spika, reli hii inakusudia kuiunga Tanzania na nchi za jirani, ibebe mizigo za nchi jirani, ipate uchumi nchi yetu, lakini reli hii lazima ikamilike. Mheshimiwa, mimi nimeona mpango unavyoendelea kwamba reli hii ya kati itajengwa na tayari sehemu ya kwanza ile ya Dar Morogoro imekamilika na Morogoro Makutupora iko asilimia fulani, lakini ningeomba serikali iweke nia sana. Hatuwezi kuwa na mpango wa kujenga reli ambayo hatujui itakamilika lini. Tungependa kujiwekea mpango itaisha lini reli hii iweze kuleta faida nchini. Mheshimiwa Spika, sehemu nyingine ambayo ningependa kuongelea ni ukamilishaji na ununuzi wa ndege 5. Ni wazo zuri sana kuongezea uwezo ATCL na hasa ile ndege ya mizigo ambayo itabeba mizigo yetu kupeleka nje ya nchi moja kwa moja. Sasa hivi tunapata tabu ya kupeleka mizigo yetu kupitia nchi za jirani. Ni wazo zuri, lakini serikali isimame na tuipongeze iweze kumkamilisha mradi huu wa ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko mradi wa kufua umeme huko kwa Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji, napata kidogo matatizo. Kila siku mang'ombe wanakamatwa kwenye vyanzo vya maji, na ule mradi unatumia maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji yasipopatikana ya kutosha kujaza ile bwawa kule, kwa sababu yote ile itakuwa white elephant. Yako mabwawa ya namna hiyo yalijengwa katika nchi zetu za Afrika, kwa mfano kule Ghana, na lile bwawa halina maji mpaka leo. Mimi sitaki kuona uchungu wa tunavyojibana kulinda ile hela, kutafuta ile hela ya kujengea bwawa hilo, halafu watu wanakwenda kwenye vyanzo vya maji yatakayokwenda Rufiji wanaharibu. Iko haja ya serikali kujikita kindakindaki kuzuia kabisa uharibifu wa vyanzo vya maji ya kupita kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, uko mradi wa REA. Mradi wa REA utafanya kazi vizuri sana kama bwawa la Mwalimu Nyerere litazalisha umeme wa kutosha. La sivyo vijijini umeme hautatosha. Tulionao sasa hivi hautoshi kuendesha vijiji vyote Tanzania nzima. Chanzo cha Mwalimu Nyerere ni muhimu sana kutunzwa. Lakini pia niwaambie tu waheshimiwa wabunge, umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijijini huleta maendeleo makubwa sana. Badala ya watu kulala mapema na kuogopa giza, sasa kuna vituo wanaangalia centers nyingi za televisheni, lakini umeme pia wanachomea magrili, wanazalisha kutokana na umeme ambao umewekwa vijijini. Kwa hiyo mradi huu ambao unaanza kusuasua tena katika sehemu yangu au vijiji vingi, wakandarasi wamedorora. Iko haja ya kuwasimamia ili ahadi ya serikali kama ilivyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba umeme vijiji vyote vitapata umeme mwisho wa mwaka huu au mwanzoni mwaka ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashuhudia pia mpango huu unaelezea ujenzi wa barabara na madaraja makubwa ambayo yataleta mhemko wa kukua kwa uchumi kwa kusafisha mizigo na watu. Mengine madaraja yanaunga nchi jirani na kadhalika. Kwa hiyo serikali ikazane kumalizia madaraja na meli ambazo ziko katika maziwa zinajengwa sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kilimo. Swala la kilimo, kila mtu hapa anajua kilimo kinagusa asilimia kwanza kulima tu kwenye kama biashara au kulima kama shughuli asilimia 67, lakini kila mtu hapa anakula. Tunamalizia mkutano hapa tukale. Kwa kilimo ni jambo muhimu sana, na serikali katika mpango wake huu imekuja na wazo zuri sana la kutoa ruzuku kwa ajili ya wakulima wote na kusajili wakulima wako wangapi, na tumeshapata wakulima 2,118,911 mwanzo, lakini mbolea ya ruzuku imeshaagizwa ya kutosha na inagawiwa. Jambo hili litakuza uchumi kwa kukuza tija ya mazao mashambani. Mwenyekiti, yapo mambo kadhaa mengine ambayo yameelezwa katika mpango huu, hasa maji. Maji ni kikwazo kikubwa sana cha maisha vijijini, lakini mpango unaelekezea kukuza upatikanaji wa maji mpaka asilimia 78.5, lakini vile vile asilimia 86.5 mijini. Jambo hili sio dogo, ni jambo kubwa sana, na tunashukuru pia serikali imejiandaa kununua mitambo kwa ajili ya kuchimba malambo, mabwawa, lakini vile vile kwa sababu kuchimba visima. Jambo hili pia linastahili pongezi. Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, kuhusu elimu, tunaendelea, mpango unaelezea kuendelea kupata elimu bure, elimu msingi bure, lakini vile vile pamoja na elimu msingi hii tumejenga madarasa na tumejaribu kujenga maabara katika sekondari zetu. Kwa hiyo mpango uko vizuri kwa njia hiyo, na elimu ndio ufunguo wa maisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu uchumi wa bluu, yako mambo mengi yameelezwa katika uchumi wa bluu, lakini mimi hapa bara, Tanzania bara, tulikuwa na shirika kubwa sana linaitwa Tafico. Lilikuwa shirika ambalo linajiendesha vizuri na lilikuwa ndo chanzo cha mlango wa biashara ya uchumi wa bluu, na Tafico ikauzwa, baadaye ikarudishwa, sasa inajikongoja, hamna chochote. Naomba serikali katika mpango wake isisahau uchumi wa bluu ili tuweze kuvua samaki, lakini pia tutumie mpango huo kwa ajili ya kupata fedha na kuleta maendeleo. Lakini ujenzi wa bandari ya uvuvi huko Lindi, hivi karibuni tulipata meli kubwa ya kwetu kibiashara, tumeipeperusha bendera ya Tanzania. Ile meli haiwezi kuteremsha samaki hapa Tanzania, na tulikuwa na makubaliano ya mgao wa samaki karibu tani 300, inaenda kuteremshia samaki Seychelles, zitue kwenye container ndio zije hapa Dar es Salaam. Na hili ni jambo wanatushangaa hata tuliwapa hiyo meli kwamba hatuna pa kuteremshia samaki, hatuna bandari. Kwa hiyo katika mpango huu wa maendeleo nimeona kuna mpango wa kuendeleza ile bandari ya Lindi kule, bandari ya uvuvi, lakini tulikuwa na mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kununua meli 8. Siuoni hapa. Sioni zile mpango wa meli 8, na kulikuwa na meli moja kwa ajili ya Tafico, lakini meli 4 zilikuwa ziende Zanzibar, meli 4 zilikuwa ziende hapa Tanzania bara kwa ajili ya kukuza uchumi wa blue, lakini sizioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndipo swala la mradi wa gesi asilia. Mimi sitaki mambo ya kujifikirisha mwenyewe kwamba tutapata. Tunataka kujenga LNG pale Lindi. Mimi nilikwenda kutembelea mradi wa LNG Ugaibuni kule. Na jana tulikuwa na wenzetu wa Mozambiki hapa, tukawauliza wenzetu vipi LNG. Majibu niliyopata kule nje yalikuwa wananchi hawafaidiki na mradi wa LNG. Kama ambavyo watu walichimba malori na malori ya dhahabu hapa, hatukupata hata senti 5 mpaka tulipobadilisha sheria hapa. Naogopa mradi wa LNG huu, kama hatutakuwa na sheria ambayo zitatulinda, watu watachimba gesi na kuzipeleka nje, kama vilivyo sasa vitalu vya gesi huko high seas. Hatufaidiki sisi. Naogopa sana kuutia mpango wa LNG kwenye mpango wa serikali bila kuwa na uhakika kwamba utatuingizia hela au la. Mheshimiwa, kengele ya mwisho hiyo, naunga mkono hoja sana sana.
Asante.
Kwa mchango mzuri Mheshimiwa Nyamoga, jiandae Mheshimiwa Injinia Mwanaisha, jiandae Mheshimiwa Mwanyika.